Watolee maisha
Haya, hapa tumepata na vijana wa bodaboda, sisi ni MWAMKO TV.
Bodaboda Sakina.
Sasa hawa ni bodaboda wa Sakina Mombasa.
Yeah.
Ningependa watueleze ni kwa nini hawajaenda maandamano ama kuna wenye wameenda maandamano na wakarudi. Karibuni.
Haya, tumekaribia, tumeshukuru
Haya basi, kama kawaida, sauti ya noma, bodaboda Sakina hapa. Hatukwenda maandamano, maanake maandamano hayatuhusu, lakini chenye kinaendelea bana, si tuangalia shida zetu hapa. Ruto ndo anatukoroga, kila kitu kimepanda. Uongozi wa Ruto hatumuelewi, ahadi zake zinaenda feki.
Tumuelewe, tumuelewe.
Kwa nini eh?
Oh,
Kama ni hivyo Aizani Mchongo bana, toka pisha wengine waendeleze gurudumu. Tumeteseka sisi sana muda mrefu,
kabisa.
makweli, makweli.
hatukuwazi mzee, ondoka eh.
Alituahidi,
Makweli, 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 makweli.
Ondoka kabisa, ukiondoka atafurahi.
Haya, sasa kama nyinyi bodaboda, ningependa mnieleze haya maandamano yanawaadhiri kivipi?
Makweli.
Maandamano uko chini sasa
Sisi upande wa kazi, kazi yetu hatufanyi vizuri. Kama leo tunastahili tubebe watu wa shule, hatukuwabeba, tunakosa pesa.
eh, hawakwenda
Yani kusema kweli, yani uchumi umekuwa zaidi, yani tunaumia zaidi, na kama wengine kama sisi tuko na familia tunalea pia.
Ni watoto wa shule mwanzo.
Sasa
Kwa hivyo tungependa tu kama nani mafuta nini tuangaliwe pia na sisi, manake rais alituahidi kwamba atashukisha mafuta, wana bodaboda, watu wa mboga twaumia sisi kabisa.
huyo rais basi hawezi fanya chochote, huyo apunguzi natoke kabisa eh.
Yeye angalia kama makibanda pale amefunga, kuna watu wengine baadhi leo yani
Sasa biashara ziendelee sababu yake yeye na
Jina naitwa Joseph hapo. Haya maandamano yanaathiri kupatia watoto wa shule.
malizi angalia maendeleo kama wewe toka kabisa, mzee atatusumbua tuahidi watu watumie eh.
Sasa mimi kwa upande wa shule naongelea wanafunzi. Kama sasa hivi wanafunzi wanaelekea kufanya mtihani na sasa hivi hawaendi shuleni.
Sisi yetu tukoroge, yaani najikate kabisa,
noma noma,
Unaona? Sasa kama ingekuwa ni uwezekano huyu Ruto bana angeamua kitu kimoja. Kama ni kupandisha vitu aamue, kama kushukisha vitu aamue kushukisha, na kama ameamua kupandisha apandishe. Unaona?
ni ngumu,
Sababu sasa kama haya maandamano yanaendelea ni kwa ajili ya kwamba vitu vishuke.
hakuna amani, vitu vishuke, kile bei ziko juu, kila chakula kiko juu, masomo juu, kila kitu kiko juu.
Ingekuwa sio hivyo basi ingekuwa sasa watoto wako shuleni pale wanasoma, lakini sasa watoto wako nyumbani na wiki ijayo wanafanya mtihani.
Sasa
Hivi hapo wakifeli tutalaumu nani?
shida
Tutamlaumu huyo rais?
na mheshimiwa ni yeye sasa ambaye
Unaona? Kwa hivyo sisi bana, huyo Ruto kama kuondoka aamue aondoke.
Hatutaki Ruto.
roho
Na kama ataamua baki pale, basi ni apate kulingana vile wananchi wanataka.
Hatuna haja naye kabisa huyo. Tumechokana na yeye.
alituahidi.
mimi ndo ninavyoona
Steji nyingi za pikipiki ni shilingi 50. Sasa saa hizi mafuta yamepanda na stahili tubebe na shilingi 70, lakini sasa kulingana na mfuko ameweza shilingi 50 50, twaumia sisi shilingi 50. Kwa hivyo hii bei ya mafuta ndio inatukoroga kabisa, ndio mambo kila kitu.
Waingie saloni.
Kishukisha mafuta, kila kitu kitakuwa kimeshuka.
Nawaambia wasiende kwa maandamano, tuangalie shida zetu za kwetu nyumbani. Maana tukienda kwa maandamano tutaenda kuvunjwa
Kwetu nyumbani au sio? Hatusaidie yoyote.
Mnyamwezi ndani
miguu, tuumie na itakuwa hakuna chochote.
Hatusaidii.
kabisa,
Na huyu Ruto ankaba yoshi fresh.
au sio?
Huyu Raila naye anaandamanisha, lakini ankaba anakula yanishi fresh.
Ankaba yoishi freshi, si ndio? Si ndo twala
Ndio shida yetu
Sasa cha
ngumu
sisi.
msingi kama niyo jeshi kuu, kama niyo majeshi wataingilia kati, waongoze wenge wao bana, waongoze sisi tuishi.
shauri zao
Haya, asanteni, tunawashukuru. Tumefurahia sana kwa kuinteract na nyinyi kama wanabodaboda wa Sakina Mombasa.
ya kajiweni.
Tunashukuru sana, tuko pamoja.
Kia kabisa.
Haya, nawe pia.
Haya.
MWAMKO TV, tazama ufurahi.